Jambo mpenzi mtazamaji, natumai popote ulipo ubuheri wa afya. Karibu ndani ya EGTM TV. Jina langu ni Philip Juma, kipindi kikiitwa Tunda la Imani, na ndani ya studio niko na mgeni wetu wa leo ambaye atatueleza mengi kuhusu imani yake wakati ambapo alijiunga na kanisa la Edeni. Atajitambulisha tupate kumjua yeye ni nani na anafanya nini na anaishi wapi na ni sababu ipi ilimwelekeza kujiunga na kanisa la Edeni. Karibu mgeni wetu.
Asante, amen. Kwa majina yangu naitwa Lydia Hagai. Wanaonitazama jioni ya leo, ningependa kuwashukuru nikiwa na ushuhuda kulingana na hii kanisa ambayo inaongozwa na nabii wetu Kennedy Asheri ambaye Mungu anamtumikia. Kwangu mimi ameniongoza, amenifikisha katika njia mbalimbali ambazo mimi mwenyewe singeweza.
Asante sana mgeni wetu Lydia Hagai. Umesema kwamba unatoka wapi? Mtazamaji hajajua unatoka wapi na ulijiunga na kanisa la Edeni mwaka upi?
Asante. Mwenyewe ninatoka hapa Muslim na nilijiunga na kanisa la Edeni 2007.
2020, 207.
207. Kanisa likiwa Kabiria.
207 ilikuwa mbali sana, kwani kanisa ilianza mwaka upi? Ni sawa, 207. So pengine Lydia, nikuulize ni kipi haswa kilichokupeleka ukajiunga na kanisa la Edeni na ulijuaje kanisa la Edeni lenyewe?
Kanisa la Edeni nilijiunga kupitia mzee wangu ambapo nilikuwa tunashiriki kanisa la Travelers, then likatawanyika. Kisha mzee wangu akawa anapitapita akitoka kazi jioni, akasikiza na pia akiwa na crusade pale Kongo, ndiposa ikamfurahisha, akajiunga mahali pale, ndiposa akanielezea kuna kanisa pia, nami nikamfuata mahali pale, ndio tukaanza kushiriki na wao kanisa ikiwa kule Kabiria.
Aha. Hey, na hii Kongo juu unaona watu wengi ambao nakutana nao wengi wanasema walijiunga nabii akiwa pale Kongo. Kongo kuna neema gani ilikuwa Kongo wakati huo? Kumaanisha Kongo kulikuwa na nini huko Kongo?
Kongo kulikuwa na neema kubwa. Nabii alikuwa akihubiri, mahubiri yake ilikuwa inafurahisha watu, inakuvutia mpaka hadi mwenyewe unasikia tu, mpaka alikuwa akiendesha crusade mpaka utasimama mpaka venye itaisha. Yaani hata huku unasikia utoke. Hata ilikuwa iisha hata saa 3 ama saa 4, ulikuwa unasimama tu unafurahishwa mpaka venye itaisha.
Nikuulize, hukuwa na ugumu wakati ambapo mzee alikuambia tuko na nimepata kanisa fulani, twende tuingie, hukuwa na ugumu wote?
Okay, mzee aliponiambia tuingie kanisa, mimi sikumfuata haraka. Nilipagia kwa sababu Travelers wakati wenye tulikuwa, nilikuwa nimezoea kule, lakini ilipotawanyika ndiposa mzee aniambie kanisa iko huku, nilisitasita kumfuata. Kwanza nilitangulia kuenda kanisa yenye nilikuwa nashiriki kwanza muda muda kidogo, ndiposa nikashika nikamfuata. Wakati nilimfuata nikaona niko sawa mahali pale.
Pengine sasa tuseme saizi ni karibu miaka 17 ama 17 kama 17 hivi, tuseme ni 17, miaka 17 umekaa katika kanisa la Edeni. Ni kipi hasa kinakufanya ukue hapa kanisa, ukue katika kanisa la Edeni?
Kenye kinanifanya nikuwe katika kanisa la Edeni, wakati tulipokuwa tunashiriki Kabiria, nilishiriki kule, then na pia kahamisha kanisa ikakuja Kongo. Hapo nikachukua maisha yangu nikaenda kuishi ushago, mzee akabaki huku. Alipobaki huku nikiwa ushago nilikaa huko miaka 4. Miaka 2 niliishi vizuri, lakini ya tatu ikianza nilianza kuishi maisha ya mateso kule.
Nikaanza kukaa maisha yenye sikuwa nimezoea. Majirani wakaanza mzozo na mimi. Lakini kule kanisa ya Eden haikuwa kule. But nikiwa kule, nikiwa katikati ya kupitia mateso mbalimbali, nabii alikuwa akiomba, alikuwa anatolea mzee unabii, then anapiga simu, ananiambia mahali pale nisiende. Na unabii yenye alikuwa anatoa nikiangalia napata ilikuwa ya ukweli. Nilipitia hali ngumu ngumu, kisha baadaye, yani maisha yenye nilikuwa napita niliteseka na watoto. Kisha mpaka hadi nikawa na kesi ya mtoto, nikawa naenda Eldoret kotini, nikarudi nikawa na ujauzito, ikaanza kuniletea shida, nikapelekwa Lumakanda Hospital ikashindikana, nikapigwa transfer hadi Bungoma, yani wazazi wangu walinichukua, nikaenda Bungoma, nikakaa Bungoma, ikashindikana. Nilikuwa naandikiwa abortion na mtoto ako hai. Kisha nikawa, yani nikiwa huko Bungoma, hadi nilikuwa naogopa nikiingia hospitali naambiwa nilazwe na mimi niko na watoto, nilikuwa naogopa. Hadi ilifika time nikiingia wodi ya Bungoma, daktari akaniandikia ni mimi next. Na huku na pia alikuwa anaomba. Nikiwa next wenye nimekaa nao ananiambia, "Lydia, mama, hata heri tu ujifungue, lakini kuoshwa tumbo ni uchungu." Mimi nilienda mpaka hadi nikaiba kitabu ya daktari, nikatoroka.
Hey, hii ni story ngumu sana. Unawezaje iba kitabu cha daktari alafu unatoroka? Then next daktari aliweza kutafuta hicho kitabu akakosa, na kitabu uko nacho.
Kwanza kabla hata nichukue hicho kitabu, nilikuwa nimeogopa. Sasa nikiandikiwa hiyo abortion, daktari kwanza walikuwa wanagawana. Mwingine akionyesha mwingine venye nimeandikiwa, anaogopa. Juu ninaambiwa ni abortion na mtoto ako hai. Sasa walikuwa wanashindwa venye watanihudumia. Alafu mimi najipata tu nimeogopa, nikachukua kitabu nikatoka. Nikirudi nyumbani nilikuwa na shida, nilikuwa na bleed. Hadi nilikuwa nasimama kwa besheni, ni bleed kabisa. Nikirudi nyumbani nikapigwa tena transfer mpaka hadi huko Nairobi Kenyatta. Wakati
Okay, ndio ulipigia Kenyatta hadi Kenyatta. Hapo nyuma umesema kwamba nabii alikuwa anatoa unabii ukiwa nyumbani. Na unabii ambao alikuwa anautoa ulikuwa unauona kama ni kitu cha ukweli ama imani haikuwa?
Nilikuwa naiona kwa sababu alikuwa akitoa unabii anaambia mzee, ambia mke wako asiingie boma fulani, ambia mke wako mahali fulani pako na hatari. Then mimi hata wakati huo kwanza nilikuwa nimechanganyikiwa, sikuwa najua maombi ya nabii inatenda kazi. Juu nilikuwanga naishi kama mwenye nimechanganyikiwa.
So wakati huo haukuwa na imani kwanza kujua ndio tumeingia kwenye hili kanisa, lakini imani haukuwa umeshikanisha.
Sikuwa nimeshikanisha, yani nilikuwa nimekaa kule maisha ya kuchanganyikiwa juu nilikuwa napitia maisha magumu magumu, hadi ingine sikuwa najua nimeipita aje, lakini yani nilikuwa nastukia tu, nikitokea hii jaribio ninaenda ingine, nikitokea hii ninaenda ingine. Kumbe ni maombi ya nabii ilikuwa inafanya kazi ikinisukuma. Sasa wakati nilipigwa transfer hapa Kenyatta, nikakuja hapa, mzee alikuwa anakaa Kongo. Nikawa Kongo, nabii akatuma wazee wa kanisa wakaja kuniombea kwa nyumba wakati wa jioni, ndio kesho niende nini Kenyatta. Tulipoenda Kenyatta na mzee, tulilala kwa bench, ninatumwa hii room, hii room, hii room, ikafikia asubuhi.
Kidogo kidogo turudi nyuma. Umesema ulitumwa mara ya kwanza
Mara ya kwanza nilienda Lumakanda.
Lumakanda, huko ndio walikuambia uoshe tumbo.
Ehe.
Kitabu ukakichukua, ukaiba kitabu. Kutoka hapo ukaenda na kitabu wapi?
Nikakaa, unajua nilikuwa nakaa karibu na sister, lakini alikuwa wa kijiji. Sasa ni yeye ndiye alikuwa ananiprefer kule Lumakanda. Wakati nilikaa huko nikaambiwa inafaa nilazwe. Sasa nikauliza nilazwe na mimi nimeacha watoto kwa nyumba. Nikafikiria nikasema hapana, haitawezekana. Nilitime next, wakati niliitwa next niliingia pale nikapata kaa daktari ako pale lakini amepanga tu vitabu.
Ameacha vitabu pale.
Sasa mimi nikaangalia nimeandikiwa hadi wanatumana sahani na kijiko nikae tu hapo. Mimi yani tu mind zangu zilichange tu.
Nikapita polepole nikaingia hapo, mi nikafunua files nikatoa kitabu na nikatoka tu nikaenda nyumbani.
Before kuje sasa, ilikuwa hospitali ya Nairobi ama Kenyatta?
Huku hapa ilikuwa yenye unajua nikitoka
Kule nyumbani, kutoka Lumakanda ukaenda kwa hospitali gani?
nilienda Bungoma.
Bungoma.
Nilienda Bungoma General. Tena pale tena nikaandikiwa tena abortion.
Kuosha.
Nikiandikiwa madaktari wanapingana. Huyu anasema saa mtoto ako hai na huyu ameandikiwa abortion. Tena kufika pale tena nikaona tena nimeogopa. Tena nikaandikiwa tu tena kuoshwa. Tena nikachukua kitabu tena nikatoka.
Hiyo ni safari ndefu. Tena ukachukua kitabu kule, ukakiiba tena. Kitabu cha pale Bungoma tena ukakiiba. Ukakuja nacho saa na ulikuwa umepewana.
Hadi wagonjwa walikuwa wamekaa tu, lakini mimi ni next. Mwenye tulikaa naye aliponiambia ni uchungu, nikamwambia hata heri tu kujifungua. Mimi nilisikia tu uoga mara moja. Na tena aliingia tu hivi na mimi nikatoa kitabu na nikatoa kitabu yangu. Sasa nikiulizwa huko naenda wapi, mimi nilisema tu naenda kununua credit.
Sasa tukuje hapa Nairobi. Baada ya kuambiwa uende hospitali wapi?
Kenyatta.
Kenyatta. Nini haswa kilifanyika pale? Umesema mzee alikuwa Kongo.
Sasa wakati nilifika hapa na pia alituma wazee wa kanisa wakakuja wakaomba, ndiposa asubuhi tukaondoka. Kufika Kenyatta tulishinda huko mpaka usiku. Tena hiyo kitabu moja ninaandikiwa tu tena hiyo tu abortion. Sasa hapo ilikuwa ni ngumu juu sasa tuko na mzee. Tukakaa hapo mpaka kufikia saa 11 nilienda kuoshwa tumbo. Lakini chenye waliniambia mtoto ako hai, tutakuosha tu tumbo alafu urudi. Utakuwa unaangalia kliniki yenye iko ukiattend. Then nikarudi nyumbani.
Yaani wanaosha tumbo lakini mtoto yuko hai. Hai, inawezekana kweli? Hiyo huwa inawezekana?
Sasa mi waliniambia hivyo.
Japo unajua mimi siko katika kiwango cha wadaktari, so ndio najaribu kuangalia tumbo lioshwe, mtoto yuko hai, mama yuko hai. Halafu baada ya kuoshwa sasa haswa ulikaa saa muda kiasi?
Baada ya kuoshwa, nilioshwa saa 11 kukipambazuka. Then nikapewa madawa juu nilikuwa nimetokwa na damu nyingi ya kurudisha damu na nikareleasiwa kwenda nyumbani. Wakati nilikuja kwa nyumba, na sasa unajua watoto tena sikuwa nimekuja na wao, nilikuwa nimewaacha kwetu Bungoma. Ilibidi tena wanipigie simu, watoto ni wagonjwa sasa tena nyumbani.
Tena.
Sasa hata hapa sikukaa nitulie. Nilirudi tu kama hata sijapata nafuu. Wakati nilifika Bungoma kwetu, nikachukua watoto nikaambia mamangu, nataka nirudi kwangu sasa Lumakanda.
Oh, pale nyumbani ulitoka nyumbani ukaacha watoto kwa kwenyu sasa, hasa mahali penye ulizaliwa, si kwa kina mzee sasa.
Kwetu Bungoma kwenye
Aha.
Sasa niliporudi Bungoma kwetu ndio nikaambia mama, mimi wamenitibu nimesikiako vizuri kidogo, nataka nirudi kwangu. Sasa ndio nikafunga safari tena nikarudi tena kwangu Lumakanda. Na niliporudi tena kule Lumakanda, nililala tu one week. Nilipolala one week, na ujue nimeoshwa, damu imepunguka. Nilala tu wiki moja tena ikaanza. Na ndio mzee alipiga simu akaniambia, nimeota umekufa na wazee wanaangalia mahali kichwa itaangalia ukizikwa. Akaniambia uchukue vitu ukuje Nairobi.
Hey.
Nikamwambia mi siwezi acha kwangu nirudi Nairobi. Akaniambia sasa kama venye na ndio nikamwambia hata venye unapiga simu tena nimeanza kubleed. Aliniambia sasa chukua vitu ukuje, na ndio nirudi tena hapa Nairobi. Sasa nikirudi tena hapa Nairobi, nikakaa na hiyo ujauzito, nilikuwa naenda kliniki hapa Mercy Mission. Nikaenda hapo, daktari wa Mercy Mission akaniambia, akanipima akaniambia, huyu mtoto wako hapumui, uende Kenyatta.
Nabii Kennedy Asheri wa kanisa la Eden Gospel Trumpet Ministry Anakualika kwa ibada ya uponyaji na ukombozi itakayofanyika Kawangware Gatina katika kanisa la Eden Gospel Trumpet Ministry kuanzia saa 2 za asubuhi. Wagonjwa na watu wenye mahitaji mbalimbali wataombewa. Njoo kwa imani na Mungu atatenda. Kwa mengi zaidi, wasiliana nasi kwa nambari ya simu 0725 783902. Karibu. Sasa huo ulikuwa mwaka upi?
Hiyo imekuwa 2018 hapo 17.
Alafu pale Mass Mission?
Daktari akaniambia niende Kenyatta. Sasa na mimi kwenda Kenyatta, nikaona nilikuwa Kenyatta wakati ule, nikaoshwa tumbo, nikaambiwa nirudi mtoto ako sawa. Sasa nitafanya aje? Na unajua hapo mimi sikuwa nakuja church, but mzee alikuwa anakuja tu wanaomba. Sasa ndiposa nikaambiwa niende Mid Hill, ukule Mid Hill ninaweza saidiwa. Sasa wakati nilienda Mid Hill, ni mtoto alitoka, lakini hakuwa mtoto, alikuwa tu mfano tu wa mtoto. Na hapo sasa ndio niliweza kukaa hapo kama mtu mwenye nimetulia, maombi yenye ilikuwa inapita ya nabii. Ndio sasa hata nikajigundua sasa kumbe niko tu mzima tu sasa. Sasa tokea pale ndiposa sasa nilikaa muda kidogo, nikashika mimba ya mtoto ambaye sasa ni
Kwa kumaanisha mtoto yule ambaye baada ya kuosha tumbo mtoto hakuwa tena.
Hakuwa tena.
Oh, pole. So huyo aliondoka.
Aliondoka na hata hakuwa mtoto uangalia ati ni mtoto. Ilikuwa tu mfano ya kitu tu kama tu mtoto tu.
Pole pole pole. Yes, yes.
Sasa ndiposa nikakaakaa, baada ya miezi 3 ikielekea muda, nikapata ujauzito ya mtoto. Nikakaa na yeye nikiwa Eden, nikajifungua vizuri. Saa hii ni kijana mkubwa, ako grade 1.
Grade 1. Ni vizuri. Ndio, pengine huyu mtoto, huyu ndiye alikuwa mtoto wa kwanza, wa kwanza na wa pili walikuwa sawa.
Wa kwanza na wa pili walikuwa sawa. Wa huyu mwenye anafuata watatu msichana pia tena alikuwa sawa. Lakini huyu mwenye aliniletea shida, nilipata shida nikiwa baada sasa ya kwenda kuishi nyumbani.
Oh, ndio maana unabii ulikuwa unatokelezea pale ukisema hivi na hivi na hivi. Na ulikuwa unaamini ule unabii, ukaona ni kama ni ukweli.
Nikiwa nilikuwa hata kupitia mahali pale sasa, wakati niliporejea sasa kanisani hapa, nikiendelea kukaa mpaka hadi wa leo. Nikikaa huwa nafikiria vitu zote zenye nilikuwa napita ndani, ninasema kumbe maombi ya nabii ilikuwa inafanya kazi kwangu juu. Kumbe haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu sana. Nilikuwa napita mateso magumu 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 magumu, na sikuwa najua ni maombi ya nabii. Maombi ya nabii inafika hadi mbali. Ilikuwa inanifikia.
Sasa imani yako ukaeka imani ikawa strong ama?
Nikaeka imani ikawa strong kwa sababu hii maombi ilipoendelea na mimi nikiwa huku, nilikuja kugundua hadi mpaka maadui wenye walikuwa nyumbani kwangu.
So imani sasa ikawa Eden.
Sasa nikajua kumbe ni maombi ya nabii ndiyo imenipitisha hadi mateso yenye nimepitia yote nyumbani mpaka hadi kufikia hapa, haikuwa rahisi. Na pia akiwa hapa akikuombea hadi ukiwa mbali, inafanya kazi ukiwa na imani. Na ukiwa Eden, ukikanyaka tu mlango ya Eden na uwe tu ndani, Mungu ako tu na wewe. Alafu tena, ukiwa tu unaishi, nilikuja kusoma mambo mengi. Heri ugonjeke malaria unaweza enda ununue dawa.
Hata hiyo ndio nilikuwa nataka okay. Nilikuwa nataka nikuulize sasa, kwa wakati ambapo umekaa hapa Eden hii, umejifunza nini kutokana na utumishi wa mtumishi wa Mungu nabii, umejifunza nini?
Nimejifunza mambo mengi kwa sababu mateso yenye nilikuwa napita ndani yote haikuwa mateso ya Yaani tu ati natoka tu niteseke.
Ya kawaida.
Yaani vitu mingi mingi ukiangalia ndani ilikuwa kaa ya kiuchawi uchawi. Nimekuja nikagonjeka mpaka hadi kichwa nikiwa huku. Singenawa hadi uso. Ndiposa nabii aliniombea wakati moja hapa.
So huu ugonjwa wa kichwa ndio unajua hapo umesema ilikuwa 2018 ndio hii sarakasi ingine ilikuwa inafanyika. So tena ugonjwa wa kichwa ukatokelezea. So ugonjwa wa kichwa pengine ulitokezea mwaka upi?
Sasa huu ugonjwa ya kichwa naye imenianza kama nimejifungua huyu mtoto kijana. Nayo nani imeanza tu kama nimejifungua tu miezi 2-3. Nikawa ninasonga nywele yangu vizuri. Kisha nikienda kinyozi, nikisonga nywele inaanza kukatika kidogo kidogo inasonga. Nikaambiwa maybe labda venye nimejifungua mtoto labda ni nini ndio inanikata nywele. Ikasonga mpaka ikabidi saa niende ninyoe. Nikinyoa nywele penye imetoka hairudi.
Penye imetoka?
Penye imetoka, yaani nikienda kunyoa ingine saa imea hakuna. Na asubuhi nikiamka ninawa hii uso, nilikuwa na uso yote ilikuwa inauma mpaka na kichwa.
Ukienda kunyoa nywele haiumi.
Yaani ilipoanza kidogo kitu kama kaalama hapa, ikaanza kuuma ikisonga.
Yes.
Wakati ilikata tena ikakata ikakata. Wakati niliponyoa saa ingine ndio imee itoke. Hasa kitu ilikuwa inatokea hapa kama shilingi, tena inasonga tena inasonga. Hasa ikaonekana sasa hata siwezi tena nikashuka nywele. Sasa ikaonekana tu inakula tu kichwa. Nikinawa uso asubuhi, siwezi hata nawa uso. Nasikia uchungu, kichwa inauma kama inawasha moto, then uso tu ni uchungu. Nikaendelea tu polepole hadi nimefunga hii kichwa karibu kama miaka 4 nikiwa tu na huyu mtoto wangu mdogo.
Umefunga kichwa kitambaa.
Kabisa.
Ukifunga kitambaa kiume, kichwa kiume.
Haiumi.
Lakini unapoosha uso asubuhi,
Uso inachemka tu kama nimeashiwa tu moto mpaka hadi kichwa yenyewe. Sasa tena ikafika mahali hadi kufunga hii kitambaa inauma. Sasa mpaka wakati nabii tena nimekujia nabii wa Mungu, ndiposa tena akanifanyia ombi la moto, then nikakunywa church wine, ndiposa saa kichwa yangu tena imeanza tena kuwa tu juu. Ilikuwa sasa imeanza mpaka imepita mpaka sasa ni kwa uso.
Sasa hii ilikuwa uchungu ama ni alama zilikuwa zinatoka?
Uchungu, uchungu tu, kakidonda kanakuja kadogo, inakuwa ni uchungu. Kanakuja kadogo inakuwa ni uchungu. Na hadi nilikuwa nimetumia mpaka cream zote, naambiwa paka hii hakuna.
Oh, ulikuwa umeenda kwa madaktari pia?
Paka hii inashindikana, hakuna.
Alafu hawakuona daktari
Hadi naambiwa hakuna ugonjwa yoyote.
walifanya skani lakini hawakupata ugonjwa.
Nilienda mpaka sijui kunaitwa ni Thogoto ama wapi huko.
Thogotea.
Haikutoa ugonjwa yoyote. Sasa hata sasa nikashindwa, yaani hata ikashindikana saa ni gani. Mpaka hadi nilikuja tena kuelezea nabii, ndiposa akanifanyia ombi la moto. Ndio sasa nabii akanielezea hii, hata ungekufa tu kitambo, hata sio wakati huu. Kukufa kwake ingekuwa kitambo, hata uliharibiwa kitambo tu ushago.
Oh, kumaanisha ni kitu ambacho kilitoka nyumbani, mahali ulikozaliwa ama ulikooleka.
Sasa kwenye nilioleka mi sikukaa huko, tulinunua shamba Lumakanda. Sasa nilikuwa nakaa kwao. Lakini mahali pale nilikuwa mgeni, sikuwa najua mtu yoyote. Ndiposa nikaanza kuishi tu hapo na majirani hapo kama mgeni, nikakaa hapo 4 years.
Then sasa after kuombewa hapo ukarudi kawa sawa?
Sasa
Baada ya mtumishi nasema ombi la moto, unajua watu wanaonanga ombi la moto. Sasa hiyo ombi la moto sijui ni ombi lipi.
ombi la moto.
Sasa hapo ndio watu pengine wanataka kujua ombi la moto lina kazi gani? Ombi la moto alafu ukapewa divai, divai inafanya kazi gani? So baada ya kuombewa ombi la moto na kupewa divai.
Baada ya kuombea ombi la moto na kupatiwa divai, sikuwahi sikia tena uchungu tena uso. Wala hakuna tena kidonda ingine yenye ilitokea nione ati imetokea, hakuna. Ilitulia tu mpaka wa leo venye niko tu hivi.
Sasa hadi wa leo uko sawa?
Hadi wa leo niko tu sawa.
So imani yako?
Imani yangu ni ya kwamba nina furaha tu ndani ya roho yangu. Maisha yenye binadamu unakaa, heri ugonjeke tu kitu kama malaria ama homa, unaweza enda dawa hospitali ununue. Lakini ukigonjeka kwa sababu mimi nilikuwa nimeenda mpaka hadi hospitali yaani tu ilikuwa inaendelea tu. Nikienda inaendelea tu. Nikienda inaendelea tu. Na hakuna kupumzika. Na hata hakuna mtu yote mwenye alikuwa anajua kichwa yangu iko na shida. Mpaka hadi nabii alipofika kwangu, ndio nikamtolea kichwa kitambaa.
Oh, alikuja kwa nyumba ama ulikuja kanisa?
Nilikuja tu hapa kanisani. Sasa ndiposa nabii akaniambia nahitaji kufanyiwa ombi la moto na nipatiwe church wine. Na hapo nikatoa gharama, akanifanyia ombi la moto na kichwa ikatulia kuanzia wakati huo, na nikawa tu venye niko tu mzima tu hivi.
Pengine unaweza ambia watazamaji hiyo ombi la moto ni ombi gani, ili pengine kama unalielewa, kwa sababu wewe ndio uliombewa na lilifanya kazi gani?
Ombi la moto nilijitoa gharama kulingana venye nabii alikuwa amenielekeza na akaniambia juu hii kama wakati wenye ilikuwa uchawi, mwenye alikuchawi alitumia gharama, pia na yeye tena atatumia gharama, ndiposa nipate kuokolewa. Wakati nilijitolea gharama na akaniashia ombi la moto, ndio ilikuwa mwisho wa magonjwa kwangu mimi. Magonjwa yenye nilikuwa nayo ya kichwa na
Ambayo yamekusumbua, actually yamekusumbua kwa miaka ngapi?
4 years.
4 years.
Yes.
So baada ya kuombewa ukaombewa mwaka gani?
Nimeombewa, takumbuka kweli.
Ni nyuma kabisa.
Hata wakati wa corona hapo tu.
Oh, 2020, 2020, 2021.
Hapo.
Actually hapo ndio corona ilikuwa.
Hapo hapo tu.
So hapo ndio uliombewa. Basi mpenzi mtazamaji, ni kama masaa yametupa kisogo, lakini kuna mengi ambayo dada Lydia anataka kutueleza, lakini ninaona tutazidi kuendelea nayo wakati mwingine ambapo tutakutana naye ili aweze kutueleza mengi zaidi kuhusu yale ambayo aliyapitia akiwa pale nyumbani na pia baada ya kujiunga na kanisa la Edeni, ni yapi ambayo aliyaona na ni kipi haswa kimemwezesha ama kimemweka katika kanisa la Edeni, ambalo unapata mtu anaweza kuwa mahali kwa muda kidogo na unapata anatokomea. Lakini kwa sasa tumefika tamati ya kipindi chetu ndani ya studio. Imekuwa Philip Juma, na tukutane kwa wakati mwingine, wakati ambapo tutakutana na Madam Lydia ambaye atatueleza katika sehemu ya pili kuhusu hali yake. Madam, asante sana, asante kwa kuitikia mwito wetu. Najua yaliyobaki sasa tutaongezea wakati huu ambao utakuja tena tukutane hapa ili uweze ukatuzungumzie zaidi yale ambayo uliyapitia wakati ambapo ulikuwa nyumbani, wakati ambapo ulikuwa unaongea na mtumishi wa Mungu, na pia wakati ambapo ulikuja ukaombewa. Uko sawa?
Amen. Amen.
Asa, Mungu akubariki.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri wa kanisa la Eden Gospel Trumpet Ministry anakualika kwa ibada ya uponyaji na ukombozi itakayofanyika Kawangware Gatina katika kanisa la Eden Gospel Trumpet Ministry kuanzia saa 2 za asubuhi. Wagonjwa na watu wenye mahitaji mbalimbali wataombewa. Njoo kwa imani na Mungu atatenda. Kwa mengi zaidi, wasiliana nasi kwa nambari ya simu 0725 78 39